Ya, mambo vipi? Nategemea mtakuwa wazima. Katika hii tutorial nitaonesha jinsi ya unavyoweza kutengeneza mvua ya ukweli katika video yoyote. Utashuti video yako ambayo haina mvua, lakini baadaye utakuja kuitengenezea mvua ambayo itaonekana kabisa kama mvua ya ukweli. Utatumia ni katika After Effects kama ambavyo nimeweza kusema. Yep. Tufuatane pamoja ili uweze kupata hii jinsi. Fungua After Effects yako. Baada ya kufungua na video yangu hapa ambayo tayari nishaishoot, kwa hiyo unaweza ukaichukua ukaiweka hapa. Ya, kama unavyoweza kuona ni video ambayo tu nimeipiga na kamera yangu, haina effect yoyote ya mvua. Kwa hiyo katika hii tutorial nitaelekeza ni kwa namna gani unaweza ukaweka mvua ikaonekana kabisa kama inanyesha katika haya majani. Ya. Chukua hii hapa, hebu rudisha kwanza ianze mwanzo hapa. Inategemeana na kwamba unataka hiyo mvua ianzie sehemu gani. Vile vile inawezekana kwamba ikakaa sehemu fulani bila mvua afu baadaye mvua ikaanza. Kwa hiyo ni swala tu la kuamua wewe mwenyewe. Yep, baada ya kuwa umeingiza video yako kwenye After Effects, select hiyo video yako, nenda kwenye effects. Ukiingia kwenye effects, nenda kwenye simulation. Simulation utaona kuna CC Rainfall. Mimi natumia hapa After Effects CS6. Kwa hiyo utachagua CC Rainfall, click. Kisha click CC Rainfall, utaona hapa kuna drops, kuna size, kuna speed. Kwanza hii drops ni kwamba yawepo matone mangapi. Kwa hiyo unaweza ukapunguza au kuongeza. Mfano hapa ngoja tutaongeza hapa. Sasa hii hapa unaweza ukaregulate kwamba unataka yani ionekane kama mvua labda mara ya kwanza ilikuwa inanyesha kidogo baadaye ikaongezeka. Yep. Kuweka kwanza tu animate kwanza hii mvua ili ionekane kabisa kama mvua ya ukweli. Hebu peleka mbele kwanza hata kwenye sekunde 10 hivi. Nimeweka kwenye sekunde 10. Sasa nitaongeza matone ya mvua yaonekane yalikuwa mengi. Sasa inaonekana ili kuonesha uhalisia kwamba mvua ilikuwa inaongezeka. Matone ya mvua yatakuwa mengi. Kuna drops, kuna size kwamba matone yawe sasa na ukubwa gani. Ongeza ukubwa wa matone ili yaweze kuonekana kwa sababu majani yalikuwa karibu, ili ionyeshe basi kwamba uhalisia kabisa kwamba mvua ilikuwa inanyesha kubwa. Alafu kuna scene depth, kuna speed. Speed unaweza mfano kama mvua imeongezeka kunyesha, na maana speed itakuwa imeongezeka. Kwa speed tutaongeza hapa. Tutaongeza speed. Kuna wind. Sasa wind utaonesha kwamba ni mvua ilikuwa inanyesha kwa uelekeo gani. Mfano tukipeleka huku utaona mvua imeenda kushoto, afu tukirudisha huku mvua imeenda kulia. Hebu basi tuweke mvua hii inaelekea kulia. Ushaona. Baada ya hapo sasa weka keyframe kwenye winds, weka kwenye size na kwenye drops kama unavyoweza kuona, ili tuweze kuanimate. Then chukua hii hapa, rudisha hapa mwanzo kabisa. Drops punguza hii, tuje tuoneshe kabisa uhalisia kwamba mvua ilikuwa inaongezeka taratibu taratibu. Kama unavyoweza kuona, punguza matone ya mvua yapungue. Size vile vile, size unaweza ukaweka constant kwa sababu distance haipungui. Na speed ya, na wind hiyo vile vile tunaweza tukaacha hivyo hivyo. Sasa mpaka hapo tutakuwa ushamaliza kuanimate. Mfano nitaiplay hii hapa video uweze kuona kwa jinsi gani effect itakuwa imekuwa applied kama unavyoweza kuona. Ya, kama unavyoweza kuona hapo, hiyo inaonekana kabisa kwamba ni mvua, yani realistic mvua, yani kama mvua inanyesha kabisa. Kama unavyoweza kuona hapo ni kama mvua inaongezeka. Yep. Kwa hivyo ni namna tu rahisi ambavyo unaweza ukatengeneza mvua kwa kutumia After Effects na kuonesha uhalisia kabisa kwamba kama hii mvua ni ya ukweli. Kwa hiyo unaweza ukaadjust kutokana na wewe ambavyo unataka. Yep. Asante sana kwa kuangalia hii tutorial. Like, share na kusubscribe. Nitaendelea kuweka video nyingine za namna ya kutumia After Effects. Kama unavyojua hii After Effects naitumia mara nyingi na Adobe Premiere na editor nyingine kubwa kubwa za video, ila sasa hii hapa tunatumia sana na Adobe Premiere kwa sababu zote ni application za Adobe. Asante sana, karibu kwa video nyingine.